Do you think sleeping with someone for money, it's prostitution?
Sleeping
With someone for money, yeah.
for money. I don't think it's a prostitution because it's give and take, man.
Mm-hmm.
It's a reward.
Yes, it's actually I always say that si lazima hata dem akuitishe do. As a man, uki dem amekubali kukupatia mali, don't leave that lady to go like that.
Mm-hmm.
Mpatie ka kitu mbuy, hata kama si do, just go and buy something good for her. That is, as in, that's my always principle that hata kama ni dem yako ni mna date na amekubali amekupatia hiyo siku, buy for her something good. Isikae tu ni kama is your right, it's not your right.
Na kani wife.
Is even hata kama ni wife amekubali kukupatia,
Kani wife.
Mm-hmm.
bro, she made you up happy. That's the end goal.
Na mm.
She made you happy. And hata time ulimaliza ulisikia fiti, umesema bas, mwili iko sawa.
Uh-huh. Uh-huh. Okay, na kwa hii scenario, like we're not dating with this guy, but sasa tumepatana, tumefuck na amenipatia do. What's that?
So kitu inamaanisha ni huwezi meet tu mtu na ushatoa suruali.
Mm-hmm.
That's a fact. Huwezi patana tu na mtu wewe ushatoa suruali ushainama. Ah, ah.
Mm-hmm.
Conversation. What did you say? What did you guys say before?
Mm-hmm.
Ni ulidiscuss hiyo story aje? Nisema mimi nakudai hivi na hivi. Useme hey, mimi uko unanitaka but unajua vizuri maybe utanitaki for relationship, kuna kitu unataka.
Mm-hmm.
Then yo, for me I cannot give it to you free.
What? So EXO, unaweza tuambia what is prostitution?
Okay.
Prostitution is to be loose.
Mm-hmm. Lose in what way? Kukua lose aje?
Loose meaning wewe anybody can knock and you open.
Ehe.
Anybody. You don't care, as in you are out of your conscience. As in wewe unafanya tu sijui ni shetani ama ni nini.
Spirit.
Hiyo ni kurogwa.
I think that prostitution ni ushetani.
Hiyo ni kurogwa.
Uh-uh. Huh?
Because most people who do prostitution don't like it.
Mm.
They are in pain.
But they are doing it for something
Exactly.
But they are in pain.
But they're doing it for something.
that they like.
They are like, it's like kitu anafanya sometimes unapata wengi wao akimuuliza mbona unafanya hivi, anasema sijui.
Yes, ni kurogwa ama hiyo ni
Yeah, there are some people that
Mbona umesikia?
nini sasa?
ukiuliza mbona unafanya hii kazi, anasema mi sijui. So wewe kama wewe utaona ni
Sasa utaendaje ku
How
kama
Okay.
can you be doing something that you don't know?
Kwani ni mwendawazimu?
bro, there are so many things that people are doing but they don't know.
Kama
Kama
For example, unaweza pata hata mtu kwa job, there are things that you are doing at work that zenye zinakuharibia but wewe personally hujui.
But that's different when it comes to
It's the same thing, unaweza fanya kitu, unaona kama for example, sahii mtu
lakini prostitution ni kazi.
inaweza kuwa kazi.
anaweza amua kufanya tu vitu zingine strange strange.
Kama
Ni kama for example hao watu wenye wanaua, and ukienda umuulize why did you kill that child, anasema sijui, something just came over me. There's a story ilikuwa ina trend some few months ago of a child, a son, not as a child, a son mwenye aliua familia yake wote and he was arrested.
mm.
Akaulizwa, why did you kill your father, mother and your other siblings? Anasema I don't know, something came over me.
Hakunanga story I don't know.
But
Zi
Everything that you do, you think first.
Ituna kwa kichwa.
It's something that you have thought. Like inaweza kukosa like umekaa chini ukafikiria now, as in like saa hii nataka nitoke hapa niishie. Hizi vitu zinakujanga gradually. Unaweza kuwa ulifikiria na huyu msee naweza mpiga kofi.
Budako.
Au mzae kwani ameanza gani hizi saa hii? Then hiyo like unajiuliza tu hivyo, then kesho it only needs that one trigger yenye itakutrigger sasa uone now it has reached the limit.
Reach the limit. Let me actualize it.
So this is something that umekuwa ukifikiria day in day out. It's only that you have not gotten the opportunity ama the right chance ya ku attack or do that thing.
Lakini Okay, mimi hata sielewi kwanza, acha tuanzie hapo. Umesema XO, unaweza uliza mtu mbona anafanya hiyo malaya like
Umalaya nakwambia jui. Sijasema wote, but some of them actually, for me I always believe there are things that people do out of being possessed.
So XO, ebu acha ebu ni explain hapa. Like so umesema umalaya, it's like una sleeping with different people, exactly.
Different multiple men, yeah.
Tunaweza differentiate aje na wenye wanasimama kwa hapo, unajuanga tu kuna mali huwa kwa barabara, exactly.
Kwa barabara.
Unaweza differentiate aje hao wenye wanasimama kwa barabara na hao wenye wana, okay, like mi naweza kuwa niko hapa na niko,
Uko Tinder.
lakini amjui, kwani nikiwa Tinder, it doesn't mean nikiwa Tinder mi ni prostitute.
Sasa naenda Tinder ni ya kuuza.
Tinder ni nini?
Tinder ni ile, Tinder ni free. Tinder inalipwa.
Tinder
Hey.
Tinder watu ulipa.
Hey.
Hey.
Huko fika Tinder ni free.
Z, like ile ya Tinder ni kufind soulmate.
Wapi?
That's very different.
Exactly. So
It's very different
Bro, those
mi nataka XO.
than prostitution.
motherfuckers wire for money.
Na hiyo ni nini, prostitution?
But ina depend ni what did you guys say before.
Aha.
Mimi kitu hiyo ndio kitu mimi husema. Unajua prostitution ni we cannot just generalize it like it's exchange of money for sex. Una get? There's a guy angekuwa ni prostitution.
Because ingekuwa hivyo kila msee angekuwa prostitute.
So hatuwezi sema eti if mtu amekuwire na kupatia do is ni prostitution.
So kwa hivyo meaning wenye wamesimama hapo kwa barabara, they're not
But isn't what you have just said
Wale maybe wamesema mtu mwenye anaifanya na motive ya hiyo design
doing,
XO?
that this thing must buy me eh?
But unajua unajicontradict.
mrudishe tu.
Unajicontradict na ni wewe mwenyewe umeshasema hapa saa hii that anytime you've had sex with a lady, wewe mwenyewe una feel in you that you need to maybe reward this lady.
Eh. Ha.
Isn't that promotion of prostitution?
No.
Natarudi tena pia next time
Do you know ni
Because next time
kumreward.
kama let me wacha
atarudi tena.
I am reward tena.
nikwambie kitu moja, wacha nikwambie kitu moja. First of all, nataka niwarudishe kitu, what did we say before you have sex? Unaniget? Huyu mtu ude mwenye nimesema wako gift, what did we talk? And for me nifike point yenye pia, okay, hii naongelea based on me. For me nifike point yenye sasa una have sex na huo mtu, kuna place mmefika. Una get? Ndio ifike hiyo point yenye mnafanya hiyo. So hiyo point una feel like maybe she's a good person. You decided kufanya nini? Just to make her also feel good. Una get? But kuna ile yenye niko tao, mvua imenyesha, kuna baridi. Teremka pale River Road.
Sema acha tu.
Hapo wapi?
Hiyo si hata muongei.
Unasikia tu shot ni so mbili.
Exposure.
Stairs. Pale mkipitanga stairs ufike pale kwa room hakunanga romance. Ndio sasa ujue the difference.
Nikimate tu.
Ndio ujue the difference.
Na mnajua hizi vitu experience nini?
Hakuna romance. Pale unafika ashapanua gate, wewe ingia Jerusalem.
Mnaonana.
Kwa vijana venye una explain hapo, ushai kwani
Ingia wapi?
I have listened to podcasts, nimesikiliza,
Ingia Jerusalem.
podcast ya rai.
yeah.
So una get that's different. Hata yeye mwenyewe anakuambia hii ni mbo. Ukitaka starehe enda kwa keja.
Ni kazi. Kuna ku waste time.
Hakuna foreplay.
Ah, malaya kuna foreplay bwana.
Anaweza
Malaya kuna foreplay.
Where you pay extra.
There's a time, let me give you this story. There's a time I find myself in that situation.
Yeah. What?
Tulitoka show around 2 to 3 in the morning. So tukafika town with one of my friend. So akaniambia, actually alinitrick. Akaniambia, bwana si tupande hivi tuende tukojoe. By the way tulikuwa tunasikia kujoa because tumetoka event, tumekunywa kunywa, makojo lazima. So hii place tulikuwa tunaenda kukojoa, before ufike kwa ile place ya kukojoa huko ndani, hapa katikati ni marooms. And these women are in these rooms na bed ziko, unajua bed imeangalia mlango. So they just wamelala tu kwa bed na chakula iko inaangalia mlango. So ukipita hapo katikati ukipiga macho hivi unaona tu different.
Different. Nini?
Unaget? So tukapita hivi na huu best yangu kwenda kwa choo, bro, nika freeze. I've never seen that. Say tangu nizaliwe. Kamuuliza, bro, kwani huku ni wapi?
Alikuwa anajua mahali anaenda.
So ye
Eh, si ndio?
Yeye alikuwa
tukitoka tu hivi kwa choo, yeye akachukua mwingine akaingia kwa room, yeye akaniacha hapo nje.
hapo ni wewe ulikuwa unataka kukojoa.
Akaniacha hapo nje. What saved me that I had little cash.
Mi pia nikapata mwingine hapa akaniambia wewe usituingie. So kufika pale akaniambia unajua pale ni pay first. Hakuna cha iti unamaliza mboka kwanza eti ndio una you pay first. So hapo ku pay first ndio sikuwa nafika bei. So mimi akanirusha nje. So that one saved me. But nilifika mpaka ndani nikaona how negotiation goes is business.
Bidhaa.
Pale si eti ni si pale eti unajua kuna ile yenye bado mnaita mtu babe.
Hakuna kujoke eti kucheka
Pale hakuna babe. Hata akikusikia unamuita hiyo babe, unaweza kosana vibaya.
Hiyo hata unaweza lipia.
Wewe ni client, wewe ndio huwezi jiita babe.
Akujui unijui.
Ehe. So ile umalaya ni different.
Yeah, then that's strange.
Ni place yenye if you don't pay anaweza kukuua, anaweza kudunga hata kisu.
So hiyo ndio inaturudisha hapo kwa hiyo swali yetu, meaning prostitution ni kulala na mtu in exchange na do.
But intentions is what make it now bad.
What is you contradicting?
Zi nyinyi
What?
Nani huyu?
amuget.
Man, yeye nimesikiliza tu stuff, tunarudi tu kwa the same spot, tunarudi kwa same spot, tunarudi like what?
Kitu nasema ni wacha niwafungulie macho muget kitu nasema. Kitu nasema ni hivi. First of all, there are things you say before you do something.
At the end of the day, if we negotiated, it's still business. If we communicated, it's business.
Unajua unaweza fika.
Huwezi kuwa unaongea na malaya na amfanyi amcommunicate.
So what let's say
Akili yake iko huko end game.
Mna communicate. At the end of the day, if we, hata niambie mambo, it's a sign.
Akili yake iko kwa end game.
is money is in it.
Unataka
So
Unataka kunidinya
unataka.
what is the difference?
unipee do.
What is the difference? Umeet them, uongee na yeye na you become friends. Si ndio? Mkuwe kwa relationship. Akuja kupe then umbless. Hiyo pia unaita umalaya.
I don't know what I should call it, but
Hiyo ni umalaya Pro Max. Because
Oh, sasa umalaya ili upgrade.
Eti umalaya Pro Max.
ili upgrade.
Aje?
Like I don't understand the meaning of reward.
Kitu najaribu kusema ni usizoee, as in wewe usikae
But then reward meaning nimekukula, nimekudishi, nikakupatia hii. So what?
si hivyo. Ndio maana nilikuwa nasema every time ni whatever is in your mind by the time napea huyu mtu kitu. Unajua ya umalaya ni hii, unajua naenda kudinyana pale na itakikana so tatu. Room so kwela so mbili. Hiyo unajua uko nayo kwa mfuko. Unaniget? But this is a situation whereby niko na uchile. Si ndio? Before hata tufike hiyo point ya ku have sex, we have become friends, we have bond. Unaget? So because for me na feel she allowed me to place private yenye maybe haezi taka wasee. For me na feel because hata kama hajaniambia, hata kama yeye ako sawa, mi na feel it should not be, it should not, afaa aende hivyo. Na feel the way he makes you happy, wewe pia kama mwanaume you are supposed to use your sense.
So this is not a conversation that you had prior na yeye that
Hata simwambii.
after this I'll give you.
Hata simwambii. Ye conversation ni kuja nikupige mosheki. Ama hiyo. So after hii yote naweza sema hebu tupitie place fulani. Uende maybe umbuy dress. Hiyo time atafeel aje? Atafeel poa. Una get? In the spirit kuna so many things that umekuwa umeachana nazo.
Detach.
Ndio maana unapata hata ile umalaya, hiyo kulipa huo umalaya umemfa yeye anaona ni kama there's nothing now between me and you. You get it?
It's a done business.
It's a done business. So there's no one should be punished because this one is satisfied, you also you are satisfied.
Na feel tu ume explain the same thing twice.
Nini ndio amoniget?
Nimekuget, but
Aje.
see that understand.
Umeniget aje? Umeniget aje?
Amesema sisi hatuko na wewe.
nimekuget hivi. Like the first scenario ilikuwa ni wewe finding it within yourself to gift him or as in her. No. The second scenario, it's like both of you know. The first one, it's only that one of you knows. Si ndio? The second one, it's nyinyi wawili mnajua.
Yo, I don't even have to remind you that you should know.
Ehe, I don't even
Ukijua hapa ni punch, ni punch.
But
Ukishamaliza kwa meza.
Usiniambie story ya sijui nini nini.
the process is the same.
Inalipwangwa before.
Ni vile tu ingine, ni vile ingine
Oh, before.
Umalaya gani unaenda kulala na mwanamke na hujalipa?
umeimarinate.
Hii inalala hapo kwa matiti.
Eh?
Hapo kwa matiti shaingizwa hapa. Wewe maliza.
Eh.
Haitokangi ikiingia huko haiwezi toka.
Wewe maliza uishi. Pale ni pay first. Kuna story eti tumalize ndio ulipe.
Ndo nilipe.
Kwani ni ya BNB? Hata ya BNB unalipa kwanza.
So where does someone draw the line between now nini, prostitution and not prostitution?
Mi na feel ni unacheki ukiweka ni kama job that I want to pay my bills.
Because people's feelings are different.
So mi ukisema mi prostitution nasema ukiamua kulipa bills na nini na kapedo. Ukiamua kulipa bills na kapedo, wewe ni malaya.
Hiyo malaya.
Ukiamua kulipa bills, upay rent, vile unavaa, everything about you is your katikati ya mguu, then when
Hebu
Does that makes our parents malayas?
niulize.
Because walikuwa wanalala na wazee wetu ndio wakuwe nini protected and provided.
see, that's different. That's different.
That's not different. That's what
Niulize.
Acha nikuulize.
you're saying.
So
That's what you're saying.
Na kuna
no, no.
That is what you're saying. That is what you're driving home.
Between your mother and your father there was an agreement
I'm just asking.
So
That is what you've been
This
of love, of love.
saying.
is just to understand.
Malaya kunanga love. Ndio maana kuna romance.
To understand.
To understand.
Eh.
Is sex working the same as prostitution?
Sex working si ndio prostitution.
Ni same.
Ehe.
Is it the same?
Sex working ni
The same thing.
Because
umalaya.
Na niulize, kuna kwanga na wanaume wenye wanasimamanga nini kwa barabara wakifanya malaya?
unajua umeiweka.
I'm just asking.
Kuna places.
Wanaume go to their strip nini inaitwa strip clubs where men place wanaume sasa they dance showing their ushaenda
Ah.
Kingilia.
street, nini strip club ya wanaume. So hapo ukienda you find those women who are going to look for men there. But sasa sisi hatusimami, si tuna chill tu na madam ana nini anachangamka kama nakudai, but madem wanasimama because nyinyi ni kama flower mna attract. Sisi sasa tuseme Bulaya aenda simame town leo usiku, atarudi leo kesho asubuhi bila hata bob, bila hata bob.
Oh, madam, madam. Ah.
Alikuwa kuniibia.
Zi, kuna zenye zinakuanga, bro.
Dave apita hapa kuuliza, "Yo, what's up man, what are you doing there?" I say hata
Kwanza wanapitanga na kahari ya fulani.
Ah, wanajua places.
Niaje kijana?
They wouldn't risk it.
so sex working ni na prostitution is the same thing. The only thing nasema ni if you are paying your bills with your piao piao, then now hiyo ndio umeweka kwa mind, then now you are a prostitute. But ukisema eti our fathers and our mothers, there was love involved, there was feelings involved.
Lakini don't you think unaweza penda more than one person? Si kuna wasichana wanapenda more than two people, anawapea wote. So dem pia ni malaya.
So that's
So hiyo ni umalaya.
Ndio nataka kumuuliza, that's what I'm asking.
z that's not
It's
Lakini unaweza penda watu at the same time.
umalaya. Kupenda watu multiple men,
si ndio?
Like
Kuna four for that.
kupenda wa multiple men, not having sex with them but kupenda.
No, unawapenda
Eh.
unapenda na
wote
Eh.
mnalala na
na unawapea
In
mnadinya wote.
wote.
equal measures.
Yeah.
Na unawadinya wote,
Na wanalipa bills.
you are a hoe.
Hiyo amesema we ni ho.
You are a hoe.
See, it's the same thing yenye unatumia piu piu kupay the
Unawapenda wote.
Kumbe
bill.
Piu, piu,
But acha niwaulize swali yenye tu nilikuwa nimewauliza initially.
Z.
Where do you draw the line? Because unaweza kuwa na feelings towards this person and towards the next person venye Jiji anasema, but haujui where to draw the line between being
Okay, let me So for example, nikupe example. Kuna dem mwenye amework so hard. She has his money. That lady is in a position to fuck wherever he wants because she doesn't depend on a man for anything. She's a lady who can travel to America tomorrow. She'll meet a white man there if the vibes flow. You get it.
Nayo.
Kesho, maybe after 6 months, ametravel ako South Africa. You get another African man who is good, sharp, has money, life good. You get it. So that one you cannot say ni prostitution. That lady is enjoying life in the world.
Ah.
But hii yako eti unajua unaambia landlord nipe kesho naenda mboka.
Unajua bra yako area.
Ah, hiyo zi. Hiyo zi.
Maybe viewers wetu wanaweza tusaidia hapo because your topic is kind of
Because mi na feel Blair, whatever, if you are doing it and you don't like it, because mi najua malaya wote Mungu anisaidie.
Eh, Oh, hey, jamani,
Ah, si ninawajua, nasema najua, nasema najua malaya wote
Wewe ni wa wapi huyu?
jamani.
they don't do it because they like it. They do it because alifika mwisho and that's the only option. There's a pastor who said that when a man is down, mwanaume akiishiwa, ameishiwa. Ukisikia mwanaume ameishiwa, he is completely done. But mwanamke akiishiwa, bado ako na mwili yake anaweza uza. So z weze yo, God forbid, God
Wewe unaweza uza matako.
Bado kuna wanaume huuza huko nje.
forbid, yo, God forbid, tenge.
Kweli kwa wapi?
Yo, hawezi uza nyumba.
Ah,
Lakini kuna wenye huuza nyumba.
As in, hata kama mwanaume, wacha nikwambie one thing, wacha
unaweza uko na matako.
Hebu niulize hii swali before uendelee.
nikwambie one thing.
Hebu niulize hii swali ni Blair na nani watuambie. So sasa hii mtu atokea anakupatia kitu kama 10 billion. Akwambia tu inama tu.
Nani huyo anataka kudini matako yako for 10 billion? Ni nani? Hata Bill Gates, hata Elon Musk
Elon Musk.
Elon Musk akuje.
Elon Musk.
hawezi atakuja na hiyo offer.
Hey,
Wachana na hiyo offer.
I happen tu mtu amekuja
But
Okay, hypothetically.
akakunini.
Ni hypothetically.
kitu nasema ni hivi.
Unaweza.
Even men, wacha tu nikuexplain. Even men.
Ah, sema tu hapo
Watu
Wait,
utatupa ikikua.
jibu.
wait.
Tuko hapo, tuko hapo.
Siwezi, for me siwezi.
Blair unaweza.
For me siwezi.
ni tricky.
For me siwezi.
Wallahi.
Na sasa hii
Ni tricky.
Like, na hata kama ananipea heaven and earth.
una do na uko.
Azi.
Wacha nikuambie, never say never. There's a guy,
Ah, that no.
Do you know?
kuna story fulani nilikuwa nasikiliza,
Acha nikwambie,
See,
this guy
By the true,
si story ati never say never.
alipoteza job, nyumba yake ikakaa ikachukuliwa na bank, like alikuwa totally down.
acha na hizo. Hiyo ni ufala.
Do you know, akaenda kwa beshte yake, akaenda kukunywa.
Akainama.
So this friend walikuwa wanaendanga hepu kila time, every now and then, now every now and then. Tell me why one time this guy akamwambia, "Walai, ukinipea nitakupea hiyo donye unataka."
Na huyo boy akainama.
Ai!
That is.
One thing,
Bila hata
Aliinama bana.
Wacha nikwambie watu.
Wewe nakwambia uko chini.
Ah, siwezi, siwezi.
one thing,
wewe.
Siwezi
We, depression
one thing, one thing,
hata
itakutandika.
one thing I normally say,
kama nifike level gani.
Never say never.
Z.
Never say never.
one thing,
Do you know the reason why I'm telling you?
At the end of the day, you're a man.
Do you know the reason why I'm telling you?
Never say never. Never say never. And I'll tell you that never say never.
There is no situation in this planet. There is no situation in this planet that will can make me.
Cause that guy was a CEO.
Unaniget? There is no situation on this planet that will ever make me bend
Acha tusikie huyu ana.
Utashtuka sana ukishikwa na wanaume saba na wanadini.
kwa mwanaume. Z.
acha nikwambie,
Maybe nifungwe jela waniamkie usiku.
Will Sina nakwambia never say never.
Hapo sasa ule unaweza
Azinyo
but
Hiyo ni never
wameniforce,
acha
say never.
wameniforce.
nikwambie,
Eh, never say never.
But si willingly.
Never say never.
Kuna wase wanaenda tu kuinama juu yao wako sawa.
Hakuna.
if it's willingly, that's the problem.
Hakuna.
If it's unwillingly, then we can open a discussion into that.
It's also a problem. But it's also a problem.
It's not a
But
It's a problem.
problem because
You are raped, man.
Blair, if you confirm,
yes, you are raped,
So don't do it. You can wait.
ukiconfirm vile madem kuuza na chali ya madem comes very easy than wanaume.
but it was not willingly.
Mwanaume bro, before ufikirie kwenda kupigwa mosheki bro, it will take you some time bro kufikiria yo.
Siniingie mjengo, siniingie mjengo mazi.
Wacha nikwambie, you're with a friend.
One thing I normally
Na
Friend mgani huyo kwanza?
say, acha nikwambie,
Hata kwanza tunakuwaje friend kwanza juu
huwezi jua.
acha nikwambie,
ai mi friend zangu bila wewe ni best yangu unanicheki.
Never say never.
Never say never.
Siwezi kuwa hata na mabeshte kaa huyo.
when it comes to sex, when it comes to sex, I don't normally believe that kuna mwanaume anaweza kosa dem when it comes to sex, but it's totally the opposite when it comes to women.
Utashtuka.
So a man atapata tu ase, let me say, level yao. So sidhani kama sex inaweza drive a man to do some of these intense things in life. Ati sasa like mwanaume aanze kufikiria sex overdo.
Yeah.
Sidhani. I think it's the
Nakaa ni sex addict.
Is the least.
least they can think of.
Nakaa ni sex addict.
Oh, is sex addict?
Lakini hata
Hapana.
Z
haiwezi fika to that level.
Like, nakaa ni
not
Z.
sex addict.
But nyi madem inakuanga tu automatic.
it's better be a man.
Dem tu bro,
As in it's better be a woman.
Lakini ina depend na madem.
Blair, madem wanakuanga tu zile zile zenye hata kama ni dem yako.
Si wote.
Kuna madem wengine usimdinya hata kama hujampea do, hata kama ni dem yako. So that inaitanga tu hiyo kitu kaini kama madem wanataka tu bora ukitaka kuingia, hey, bring money.
Lazima.
Si ndio?
Yes.
Orgasm bana. Bana una upload. Let me tell you, do you know it's easier for a man to orgasm than a woman? Utaniatanisha hapo. Nitabaki kama nikijiuliza sasa hii ni nini nilikuwa najiletea walai.
Bro, big
Amemaliza
Amemaliza.
But
akakuacha.
Na ameniacha. Na ndio nilikuwa naanza.
Aki.
Ah, ndio nilikuwa naanza.
Ah, wewe bro unaanza late. Wewe unaanza late kwa nini?
Kwani sasa si wow, 2 seconds mimi nabaki kwa ai.
That is my own. That is
Unalala na unasema wow.
Ay, ati na usimguse, amegeuka hivi mgongo.
Hapana. Nyi pia
Na anasema wacha kuvuruta blanket.
mna overthink.
You people overthink sana.
We are not overthinking.
Acha niwaambie like kuna kwanga na kitu inaitwa foreplay.
It happens. It happens.
So how long should a man last?
But
That's also another question.
Hmm?
Like during sex.
I don't know.
Ina depend
A man should even
Ina
na yeye.
last for 10 seconds.
depend na wewe.
When is it a work? Are you being paid salary? Is it salary?
Ah.
Well, every month will they pay you that now?
10 seconds. Kwani
This is there is a title
Kuna wanasema
10 seconds kwani ni jembe?
that this is
Gleo amesema story ya foreplay. Kuna wenye hata wajui hiyo foreplay. Yeye
As in
Man.
amekupata ndio huyo ameshaingia 10 seconds amekuacha hapo.
Kuna mwenye hata
then
ana
ukimwambia ati oh lazima turomance, anakuambia acha kunipotezea wakati bali. Unaingia ama ni nivae suruali.
Anaingia na hata
Ni unalala nivae suruali yangu na skirt niende kwenye naenda. Nataka kumalizia kuosha vyombo.
like so like nyinyi madem kusema like a man is a 1 minute man, 2 minute man, what do you normally mean?
I've never seen that, so I don't have any
amekuacha hanging ama
As in when a lady
comments.
when you
Umejitoa kwa hiyo ngori mbio.
says this man is a 1 minute man, 2 minute man, zile za ule musician fulani 3 minutes.
it's a 1 minute man.
So like what do they normally mean?
I don't know.
But for me, kita I know a man can be 1 minute today, it can be 10 minutes tomorrow.
Or it can be 1 minute with you.
Yeah.
Yes, a man also can decide to be 1 minute with you and stay 30 minutes somewhere.
Yes, with you somewhere.
Wala.
Yeah, it's possible.
Yeah, very possible.
Very, very possible.
But sinasikianga it depends with the emotions.
Na depend na nini?
Like
Na depend na nini?
Yes, na feelings.
ukipenda msee
Ha?
Na feelings.
sana hata huwezi last. Is it true?
Kitu ni kuna place yenye uzoeano inafika. Unajua kama for those people who have stayed long, kuna place uzoeano inafika, unapata hii kitu umefanya mpaka siku hizi umezoeana, unaingia tu maybe ni kama kumwagilia mti maji. Una dose, una get, but kuna unapata mse anafanya hivi akienda place yenye ni new, anataka kuprove point zingine.
Mrudi na
Nataka kujenga jina.
So hiyo ndio inafanya mtu anakaa unapata mtu anaweza kaa kwa hiyo kitu for 45 minutes,
Kazi yetu ni kuomba Mungu shikilia.
but kuna mahali
Mungu shikilia.
akienda anaguzwa tu hivi,
Eh.
Uyo.
ashamaliza everything,
Hata before aguzwe,
Na analala.
ana doze.
Hadi before aguzwe.
hata before aguzwe.
Ah,
Walai.
Kuna wengine before aguzwe.
Ah, jamani.
Walai.
Are you speaking from
Kwani wewe ni
Kuna
experience?
easy? Kwani wewe ni easy hawa?
wengine hata before z z.
Hizi ni naambia tu ikimwagake ikitoka.
Acha nikuulize, Exo. There is
Bila hata kuguswa hivi.
Kwani
Unajua hizi, ushaona place hizi na nini?
Eh?
Hizi. So unaona hizi na nyama tu nishamaliza.
I'm sure you've heard of these videos ama you've seen some of these videos zenye zi circulate online. Msee ananyonga na nini na singwati
Na ngwati.
Please.
na dem mwenye hata ajui, dem ndo ule anapita pale.
Ah.
Ujaiona hizo ma videos
Yeah.
Anamtumia kama sex symbol.
zikicirculate? Anamtumia kama sex symbol. It happens.
But do you know what leads to that? Is the images that you have in your mind.
Is it the image ama the delusion that you want?
So now the images, because there is you have to put that picture on your mind for it to make you calm. So ukiangalia huyo dem, there's how you picture that dem in your mind. So it happens here, then
I think it's a illusion. Huwezi angalia tu mtu. No, lazima ufikirie wale ude sasa tuseme amekuja, amefanya watu.
Z. Unaget shida ni unacheki hiyo picture nakwambia kama wewe ni mtu maybe uko addicted to porn. So ukiangalia tu dem is really easy for you to kunyonga.
Wallahi, si lazima ukuwe na nini ya.
Si ndio maana nakwambia ukimwangalia you have the images. So unaweza pata, unajua kwa mind yako unaweza funga macho hivi ndio play porn kama sita yenye usha watch zote.
My point is, XO, my point is,
Nadanganya. So unaweza funga macho yako saa hii hivi na uone porn zote ushaona.
my XO, my point is,
Hata sijai watch porn.
Bado sijafika hapo.
it can happen.
Ah, chini hizi watu waje.
Mi sijai watch porn sasa.
Acha nikwambie XO, it can
Ujai watch ngwati. Ah, acha kutupima akili wewe. Acha kutupima
Kwani
Ah, sasa nyinyi
akili.
kionye mumewatch malaya amewatch.
mnanijua. Kwani nyinyi mnanijua? Ah,
Ah, watu yenye watu wanaanza kuwatch high school bwana.
Wewe malaya, wewe ni malaya.
Ngwati yenye watu wanawatch high school.
But
Ah, mi sijawahi pata.
Mimi nilianza kuwatch ngwati class 2.
let's assume my point ilikuwa, acha niwaambie, my point was
Hey, jamani ulikuwa unaangalia nini?
Eh.
for sasa ifike place yenye unaweza ifanya in public without knowing who is watching.
That's not, that's dangerous.
Aha.
That's now tumeingia kwa ile period inaitwa like wewe you are beyond repair,
Old inaitwa Windows stage.
Hiyo ni addiction.
Yeah.
Hiyo inaitwa Windows stage.
you are beyond repair.
Ukipita hapo una dedi.
Huh?
Window stage ya kunyonga. Una dedi. Utanyonga usuke damu inatoka.
Right.
Maybe viewers wetu wanaweza tuambia like what they think.
Yeah. Our viewers can also tell us what they think.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
So tukimalizia malizia, what is your final remarks? Leo wacha leo tuanze huko tukikuja hivi mimi ndio nimalizie.
I don't have final remarks. So ukisikia una feel msee, we gonga. Story ya prostitution tutafikiria baadaye. That's my take.
This is your take.
Mm-hmm.
Wewe ukipata opportunity ya kugonga, ukipata hiyo
Kamena alisema story ingine. Eti alikuwa na advice mademu eti wanaweza gonga.
ya Kamene, it's
Do you support it?
I'm not supporting it. It's the female, we normally say ladies hawajipendi ama hawapendani. Si kama wanaume tutakwambia tu kweli like you are fucking up. So I think whatever Kamene said, it's not something that, okay, as much as ni opinion yake, there are girls kwa society wenye wana look forward to these ladies who have made it.
Mm-hmm.
So it makes them think otherwise about like them kukuwa na doa ama kukuwa independent.
Mm-hmm.
Inamaanisha there are certain things that they might have done in their life ndo wafike place walifika.
Mm-hmm.
So I don't think it was the right advice kupatia madem.
Mm-hmm.
That's my take.
That's your take.
Ehe. And I'm very sure kuna wale ata follow that path. Mtu atasikia, so like, as a celebrity, anything that comes out of your mouth, kuna watu wenye wanakuona kama like it's like a symbol or something.
Mm.
Yeah.
So like they always want to follow up that path yenye maybe umefollow.
Yeah, whatever.
So now if you tell us that, so inamaanisha kuna wase wanakuona kama umetake hiyo path ndio ukafika place huko. So we don't want nini kama hiyo ifike.
Well, Virginia.
That's bullshit.
Shit.
As for me, I think it's a free world. Make your choices. Peace and love. That's all.
Mm-hmm.
It's a free one.
It's a free world.
Next.
Do whatever you want to do.
It's a free world. Kasusu ni yako.
Hey.
Ukisema unataka kuweka cement ni yako. Ukitaka kupea prezo ni yako.
Ukitaka kama unaenda hivyo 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 ni yako.
Ruto akikuambia leo, yo, Virginia, today I want to come and visit me State House.
It's your choice. It's a free world. It's a free world. Plus, I think tumetoka,
Ah, vijina. Wa.
lakini we are still advocating ashuke bana, ashuke.
Okay.
We are waiting for tunangoja tu expiring date.
So,
Mm.
But yeah,
Ilisha expire. It's a ticking time bomb.
yeah.
it's a ticking time bomb.
It's a free world.
Yeah.
You can choose whatever you want to do, but at the end of the day, make choices that suit you right. Right choices.
Mm-hmm.
Nice.
Yeah, right the choice.
Asha, umeamua watu wapigane mushiki.
Eh, kama una feel poa, feel poa, usijilimit,
Feel boa. Life is short. Ching ching ching.
but make the right decisions though.
Ching ching ching.
So me, as I finish, this is my own.
Mm-hmm. Mm.
I think each
Mbona umeanza na disclaimer?
Yeye tu peke yake.
But hiyo ni yako tu.
ili yangu personally nasema hii dunia place tuko, everybody has opportunity to make any choice he or she want.
Mm-hmm.
Uko na uwezo ya kuamua vile unataka. So the way you have decided, ask yourself, will you bear the consequences?
Mm. Yeah.
And it's your life. Do whatever you want.
Mm-hmm.
I always say, when you are being born, you are born alone.
Mm.
The day you will die, you will die alone.
No, you can die with multiple people in a car crash, but utazikwa peke yako.
Yes. So that's why I say, the way you came, you came alone.
Mm.
The way you are going, you are going alone.
Na kama ulikuja
Huyu anauliza kama mlikuja mkiwa twins.
Hata kama mkiwa hiyo ilikuwa solo.
Hiyo ulikuwa peke yako. Kwani mlitoka wawili?
Yeah, usilitoka once. Mtu mmoja anatoka twins wanatoka damu wakishikana hivi.
we, kuna wenye wanatokanga
Eh, kuna wenye
Damu wakishikana.
hivyo.
wameshikana hivyo eh.
Eh,
Hey, I would like to see that woman. It's a very strong woman.
Eh?
na ndio maana nasema as a woman, hey, women bring a lot to the table.
Two. But point yangu ni 95% or 99% of each and every human being that comes on earth comes alone.
Mm-hmm.
And the day you are going back also, they bury you in the same hole alone.
Okay. Okay.
Mm.
So it means your start and your end is alone, alone. Hapa katikati, do whatever makes you feel happy, because haukuzaliwa na msee, haukutokufa na msee.
Mm.
Kila mtu ataenda at his own time.
Mm.
Mhm.
Mm.
So hapa katikati place tuna meet, you meet different people, find peace where you think you will get peace. That's all.
Okay.
Because there's no need Upitie shida then you will still die. Mimi ndo nasemanga hakuna haja nipitie shida na bado tena nitadate. Hizo ni hasara mbili. See you on our next episode. This was MC Exodus.
Ding, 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 ding,
Kimalizia.